Mithali 4 sura ya 23. Ni mstari ambao kila mara tunausikia, sio mstari mgeni wala mgumu. Ni mstari ambao kila mara tunausikia na watoto wetu wa Sunday school, hata ukiwaambia waseme aya za moyo wanaosema. Mithali 4 mstari wa 23 unasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Moyo ni nini? Moyo ni nini? Katika miili yetu hii, moyo ni kiungo kimoja wapo ambacho kiko katika miili yetu. Ni kiungo kinachotupa uhai. Ni kiungo kinachosukuma damu. Bwana Yesu asifiwe. Katika mwili wetu wa nyama, moyo huwa unakaa upande wa kushoto. Moyo ndio unaokupa uhai katika mwili huu. Moyo ndio unaosukuma damu, unakufanya uishi, upate hiyo pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inazungumzia moyo kama nafsi ya mtu, mtu wa ndani. Biblia inamaanisha moyo ni kama nafsi ya mtu, roho, akili na nia ya kutenda jambo fulani. Biblia inazungumzia moyo kama nafsi ya mtu, nia, akili, nia ya kutenda jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Pia ukisoma Biblia katika Zaburi ya 51:10, kuna maeneo ambayo nitasoma na kuna maeneo mengine ambayo nitakupa tu mistari uandike, utaenda kusoma. Zaburi ya 51:10 inasema, E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiangalia moyo kwa nyama ya nje tunaona ni kiungo ambacho kinatufanya tuishi, kinakufanya wewe hapo upumue, utembee, ufanye kila jambo. Lakini kibiblia moyo ni nafsi, ni roho iliyoko ndani yako inayokuongoza utende mema, utende mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli 36:26 inasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya miili yenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Kwa hiyo zote hizo zinatupa picha kuelezea moyo, roho na nafsi kwa mwili wa nje wa nyama, na Biblia Mungu anatuambia nini? Nafsi ni nini? Nafsi ni kituo cha maamuzi katika mwili wa binadamu kinachofanya maamuzi kati ya roho yako na mwili wako. Nafsi inaweza ikakwambia hicho unachosema au hicho unachotenda ni kibaya, mtu wa ndani. Sasa roho yako inausukuma mwili kuamua nitende ama niache. Je, nikifanya ni dhambi ama si dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako au roho yako ina uwezo wa kujua kwamba wewe ni mali ya nani baada ya dunia hii. Matendo yote uliyoyatenda, mambo yote uliyofanya, baada ya kifo utakuwa mali ya nani? Jiulize, utakuwa mali ya Mungu ama Ibilisi? Lakini maamuzi yote ya kwamba wewe uende wapi, uwe mali ya Mungu ama ya Ibilisi, inatoka kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inakwambia leo ukifa utaenda jehanamu ama utakwenda mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mungu atuumbie mioyo iliyo safi ili siku moja tukaurithi naye uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
Moyo pia unapanda mbegu. Moyo wako unaweza kupanda mbegu nzuri au mbegu mbaya. Haleluya.
Amen.
Tafakari ndugu yangu, moyo wako unautumiaje? Unapanda mbegu gani? Kwa hiyo moyo wako una uwezo wa kukwambia utakwenda mbinguni ama jehanamu, utamuona Mungu au utaenda kumuona Ibilisi. Moyo wako una uwezo wa kupanda mbegu njema ama kupanda mbegu mbaya. Huo ndio uwezo wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yote haya yanafikaje kwenye moyo? Moyo una vinywa, moyo unalishwa. Andika kichwa, vinywa vya moyo. Kinywa cha kwanza, macho. Macho ni kinywa kikubwa sana cha moyo wako. Macho yako ndio yanayopokea na kupeleka taarifa kwenye moyo wako, kwenye nafsi yako, ikwambie kwamba happiness hilo uliloliona, unaanza kutolea maamuzi. Sasa sijui nifanye hiki ama nifanye hiki, nifanye jambo jema ama nifanye mambo mabaya. Mithali 23:33 ni kitabu kimoja kitakachotuongoza katika vinywa vya moyo ambayo ni macho. Inasema macho yako yataona mambo mageni na moyo wako utaona yaliyopotoka. Tuombe Mungu atusaidie sana tusione mambo yaliyopotoka, ili mtu wa ndani, nafsi zetu, tusizilishe vitu ambavyo vitatupeleka jehanamu. Mungu atusaidie sana. Jicho linaona, moyo wako unapokea, unajenga kitu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hicho kitu kilichojengwa, tumuombe Mungu atusaidie kisiwe kitu kibaya ambacho kitatupeleka tukamuone Ibilisi. Tusipande mbegu mbaya. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Fungua Biblia yako, kitabu kingine ambacho kinatuongoza kwenye kinywa cha moyo, macho, Luka 6. Hii nitasoma Luka 6 kuanzia mstari wa 45. Some mstari mmoja huo wa 45. Kwa hiyo kitabu cha kwanza tumeona Mithali 23:3 kwenye kinywa cha kwanza cha moyo ambacho ni macho. Kitabu cha pili ni Luka 6:45 kwa wanaoandika. Biblia inasema mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wao. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunaona kwamba lile utakalotamka moyo wako ndio unaonena, nafsi yako ndio inayonena. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Jana mwalimu alitufundisha kwamba wamama tumepewa uwezo wa kuongea sana. Ni kweli. Kuna siku nilifundisha somo la ulimi. Ulimi ni kiungo kidogo sana. Ukisoma kwenye Yakobo 3 nadhani inaelezea ulimi na madhara yake. Wanawake tumejaliwa, tunaongea maneno 4000 na kitu kwa siku kwa takwimu za duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa je, yote unayoongea, pata picha, ndio yameujaza moyo wako. Mabaya yanatoka, mazuri yanatoka. Bwana Yesu asifiwe. Tuchunge mioyo yetu isijaze hazina mbovu. Moyo una hazina, una mambo mema na mambo maovu, na yote yanapitia katika vinywa vyetu. Mungu atusaidie sana tusijaze hazina mbovu, maneno machafu, masengenyo, kiburi, uongo. Tukatae kwa jina la Yesu. Jaza moyo wako mambo mema, mambo yanayotia moyo, mambo yanayowapa watu utukufu, mambo yanayojenga. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanayobariki wamama, mambo yanayobariki. Kinywani mwako itoke baraka kwa watoto wako, kwa watu waliokuzunguka, kwa mume wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Huo ndio moyo.
Tunatembea nao, lakini unajaza mambo mengi. Na hazina ya mioyo yetu ninawasihi iwe ni hazina njema, kama neno la Mungu linavyosema katika Luka 6 mstari wa 45. Acha kujaza mambo maovu. Kinywa cha pili cha moyo, masikio. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka somo letu tunatembea na mstari, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Unalinda nini hapo ulipo? Wengine wamekaa hapa anawaza ile hela niliyoweka pale nyumbani sijui nitaikuta, wale watoto naona wataniibia wakanunue mandazi. Ndicho unachowaza. Unawaza, unaangalia, angalia wachungaji hizo suti. Ndicho unachowaza. Bwana Yesu asifiwe. Waza mawazo yaliyo mema. Usiwaze vitu vya dunia, usiwaze vitu vya kuangalia. Ni kweli tunaishi duniani, lakini tunaishije? Ni kweli tunaishi duniani, unasikia mambo mengi, lakini ni lipi unachukua na lipi unaacha? Bwana Yesu asifiwe. Kama ulimi unavyoonja chakula, hiki ni kitamu, kina ladha, na kujua kwamba hiki ni kitamu, hiki ni kichungu, hiki kina ukakasi. Ukilamba limao unasikia ukakasi, kilamba chumvi unasikia, kilamba sukari unasikia. Kama ulimi unavyoonja, ndivyo na sikio lako liwe hivyo. Vile vilivyo vibaya, vilivyo vichungu ambavyo havifai, usivipeleke kwenye moyo, kwa sababu sikio ni mlango wa pili, ni kinywa cha pili cha moyo. Tumeona kinywa cha kwanza macho, kinywa cha pili cha moyo sikio. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu 12:11 mstari, andika. Inasema, je, sikio silo lijaribulo maneno kama vile kaakaa aonjavyo chakula? Sikio lako liwe ni sikio la kujaribu maneno. Hili nimelisikia, lakini hapana, halina nafasi ndani ya moyo wangu, silipokei. Si kweli, halinijengi. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni kweli naliweka, linajenga. Niwachekeshe. Bwana Yesu asifiwe. Niko nafundisha hapa, lakini watu wengine mioyo yao imeelekea kule, macho wanamwangalia nani? Mwangalizi. Moyo unapokea, jicho linapeleka huko. Huyu ni mwangalizi Leonard. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna asiyemfahamu. Sikiliza neno la Mungu. Sikia, weka maneno, sikia maneno, uchuje na uweke moyoni mwako yanayotoa chemchemi ya nini? Ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Chemchemi ni nini? Mchungaji wa kanisa hili, naomba unisaidie. Nini maana ya chemchemi? Tuko darasani jamani. Maana ya neno tu chemchemi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naomba nitumie maneno ya kawaida tu katika lugha ya Kiswahili. Amina.
Amen.
Chemichemi ni chanzo. Ni nini?
Chanzo.
Ni chanzo ama asili. Amen. Inaweza ikawa ni chanzo cha maji, inaweza ikawa ni asili.
Amen.
Kwa hivi, kwa neno la leo, chanzo cha uzima kiko katika moyo. Haleluya. Amen.
Lazima tuulinde moyo kwa sababu ndio unaotoa maamuzi, ndio unaobeba maamuzi ya maisha yako. Sababu ya pili. Sababu ya tatu, tunaulinda moyo ili usitoe mambo mabaya. Tunaulinda moyo ili usitoe mambo mabaya. Hiyo ni sababu ya tatu ya kuulinda moyo. Ya kwanza tunaulinda maana ndiko zitokako chemchemi ya uzima. Sababu ya pili tunaulinda maana ndio uliobeba maamuzi yako. Sababu ya tatu tunaulinda moyo ili usitoe mambo mabaya.
Hapa tutasoma kidogo mstari Mathayo 15:18 mpaka 19. Mathayo 15:18 mpaka 19. Bwana Yesu asifiwe. Nayo inasema, bali vitokavyo vinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Shika neno unajisi na tutasema unajisi ni nini. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji unatoka moyoni, uzinzi, leo ni kazini na fulani, unatoka moyoni, uasherati, vyote hivyo vinatoka moyoni, wivi, ushuhuda wa uongo, unamsemea mwenzako mabaya, na matukano na vingine vichafu vinavyofanana na hivyo. Biblia imeeleza mengi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Unajisi ni nini? Ni kitu chochote ambacho ni kichafu na hakifai katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo moyo wako unaweza kukutia uchafu, kitu kisichofaa katika mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya nne, tunaulinda moyo wetu, mioyo yetu tunailinda kwa sababu ndio inayomwamini Kristo hata kupata uzima wa milele. Warumi 10:10 inasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kupitia mioyo yetu ndipo tunapomwamini Yesu Kristo. Somo hili ni pana, somo la moyo ni pana na mistari ya Biblia ni mingi, lakini mimi nitagusa michache michache, maana ndio injili inayotuongoza. Hata kutamka maneno ni moyo ndio unaokusukuma, ni nafsi, mtu wa ndani unakusukuma kwamba hapana, rabisa, ili usiongee. Bwana Yesu asifiwe. Siri kubwa ya kuishinda dhambi, siri kubwa ya kumshinda ibilisi ni kuwa na maneno machache. Na hiyo ndio mume wangu kila siku ananihubiria, uwe na maneno machache. Bwana Yesu asifiwe. Inakusaidia mengi. Sio kila unaloona uongee, sio kila unalosikia uongee, maana nafsi inapokea, inamwambia akili, unatafakari, inarudi tena kwa mtu wa ndani. Hepi ili sema tukamsute akome. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza ukakuta unavyosema hivyo ndivyo unaenda kuchochea dhambi, unaenda kumuua yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kumjenga unamuua. Mungu atusaidie sana tusiwe vyanzo vya kurudisha watu nyuma. Haleluya. Amen. Tuwe watu wa kutia moyo, tuwe watu wa kujenga, tuwe watu wa kufanya watu wasimame. Dunia hii inapita na mambo yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi una kitu kidogo ama kikubwa, kitapita. Mume wangu huwa ananiambia, napenda kumtolea mfano, ananiambia hakuna nilichobakiza duniani Rabi. Huwa ananiita Rabi, ananiambia hakuna nilichobakiza mke wangu, hakuna. Nini nilichobakiza? Kwa sababu hata nikivikumbatia vinapita. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atupe hekima ya kujua kwamba hivi tulivyo navyo viwe vingi, viwe vidogo, viwe vya kati, viwe vya wastani, vinapita. Bwana Yesu asifiwe. Jaza hazina njema ndani ya moyo wako ili ukamwone nani? Mungu. Hutaenda na mtu, ni nafsi yako mwenyewe itaenda. Mtalilaza hapa, mtalia, baada ya wiki mtasahau. Mimi naenda kupambana na nani? Na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za nini? Za uzima. Ninamshangaa Mungu. Mungu hashindwi na jambo. Mungu yuko wazi kwa kila kitu. Yaani ni sisi tu kuchagua. Na anakuambia vitu ni hivi, chagua. Ukichagua huku unapata hivi, ukichagua huku unapata hivi.
Mungu atusaidie tusiwe na mioyo ya kuyumbayumba. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya tano, moyo ni shamba la kupandwa neno la Mungu. Moyo wako ndilo shamba ambalo unalipanda neno la Mungu. Amina. Mithali 4:20 mpaka 22. Katika hiyo sababu ndio tunaposimamia. Mwanangu, inasema, mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikie kauli zangu. Zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako. Maana ni nini? Ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni tamu ukilifahamu. Mstari mwingine wa kusimamia hiyo sababu ya kwamba moyo ni shamba linalopandwa neno la Mungu, andika Warumi 16:17, 18. Hiyo utaenda kusoma. Hiyo utaenda kusoma. Mstari mwingine wa Waebrania 4:12. Neno la Mungu linasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana, mioyo yetu iweze kutambua mawazo mazuri Mungu atuwaziayo. Sababu ya sita, tunailinda mioyo yetu maana Yesu Kristo ndiko anapokaa, ndiko makao ya Yesu Kristo. Mstari unaotuongoza katika sababu hiyo ni Waefeso 3:17. Waefeso 3:17 inasema, Kristo akae mioyoni mwenu, kwa maana mkiwa na shina na misingi. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya saba na ya mwisho kwa leo katika kichwa sababu, tunailinda mioyo yetu kwa sababu ndipo mahali pa amani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na amani, hata sura inaonyesha kwamba huyu ana amani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na huzuni, hata uso wako unakwambia kwamba huyu ana huzuni. Lakini Mungu wetu aliye hai anapenda kukaa katika mioyo iliyo amani, iliyo na amani. Ukiwa na amani, Roho Mtakatifu anakuhudumia kwa njia tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai 3:15 inasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Kumbe moyo ndio unaoamua amani ama huzuni. Ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona sababu za kuulinda moyo. Sasa tuangalie ni jinsi gani unaweza kuulinda moyo. Wanawake, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Je, unawezaje kuulinda moyo wako? Jinsi ya kuulinda moyo wako. Sababu ya kwanza, jinsi ya kuulinda moyo wako. Jinsi ya kwanza, maana zile nimesema sababu za kuulinda moyo. Ni jinsi gani sasa tuone ni jinsi gani unavyoweza kuulinda moyo. Jinsi ya kwanza, linda moyo wako kwa kuweka neno la Mungu kwa wingi mioyoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 119:11 unaandika, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kumbe kuliweka neno la Mungu mioyoni mwetu kwa wingi linafanya tusitende nini? Dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Pia usome Wakolosai 3:16 mistari ya kukuongoza. Ukiweka neno la Mungu kwa wingi ndani ya moyo wako hutamtenda Mungu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Unaona njia nyeupe, njia ile nyeupe. Ndiyo tunajikwaa, tunaishi duniani kwa maisha ya kawaida, tunajikwaa, lakini tujitahidi kufanya yale yanayompendeza Mungu, kuweka neno la Mungu kwa wingi mioyoni mwetu. Imba, mtu amekukwaza, imba. Umeikosa amani, omba. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kufanya hivyo kweli unaiona nguvu ya Mungu, unaona umebadilika. Kama ulikuwa na hasira inakuishi, kama ulikuwa na huzuni inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ya pili ya kulinda moyo, unaweza kulinda moyo wako. Sasa hii ni kwa wanawake, maana kwa kweli ndio maana Biblia inasema sisi ni viumbe dhaifu, lakini tunajitia nguvu na Mungu anatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke, unawezaje kulinda moyo wako? Kwa kuepuka kukaa vikundi vibaya, vikundi vya masengenyo, vikundi vya kusemana, kukatishana tamaa. Epuka ili uweze kulinda moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Vikundi vya umbea haikusaidii kuliko kwenda kwa jirani kufanya umbea. Kwa nini usikae nyumbani ukasema leo masufuria yangu yamepauka, ngoja nisugue? Bwana Yesu asifiwe. Fanya kitu kinachokujenga. Fanya kitu kinachompendeza Mungu. Vibaraza havikusaidii. Bwana Yesu asifiwe. Weka lile neno la mtaani wanalolisema sasa hivi, mambo mengi muda mchache. Sasa mambo yako mengi yawe mambo ya kumpendeza Mungu, mambo ya kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kujenga familia yako, mambo ya kufanya biashara zako. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mambo ya kuombea watoto wako, ombea ndugu zako, ombea mume wako. Usikae barazani kufanya vijiwe, umbea, vitu vya ajabu ajabu, masengenyo havijengi. Moja, havikujengi kwa maisha ya kibinadamu, maisha ya mwilini havikujengi. Mbili, hutamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33 unasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya uharibu tabia njema. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na mazungumzo mazuri. Au ni waumini wanakuja kanisani, unaona kinywa cha moyo, macho mnajaza moyo wenu kuangalia wanani? Waumini. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ukisimama hapa unaona mambo mengi sana. Huwa mnatuona huku watumishi, mimi ninawaona waumini. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sikiliza neno la Mungu litakusaidia. Amen. Nao ni waumini wako wanakuja kusikiliza nao neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli macho yameumbwa kuona, lakini tuweke kazi na uone yaliyo mazuri. Zaburi 1:1-3 inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu anatupa ahadi nyingi nyingi. Kila ulipandalo, kila ulitendalo litafanya nini? Litafanikiwa. Unajua, ukiisoma Biblia unaiona ni nyepesi nyepesi hivi, ngumu ni kwenye kutenda, kuushinda mwili huu.
Bwana Yesu asifiwe. Nafsi yako na moyo wako kuambia kwamba hili sifanyi maana litanipeleka jehanamu, hili nafanya maana litanipeleka mbinguni. Uwezo wa Mungu. Jinsi ya nne ya kulinda moyo ni kuto kufikiria mambo ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumu, lakini kwa msaada wa Mungu tunawezeshwa. Yote yaliyo mabaya yanatoka kwa Ibilisi. Kufikiria sasa niende pale nikaibe, hayo ni mambo ya mwilini. Ukiiba unapata nini? Unapata faida gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho wake ni majuto. Dhambi huzaa mauti. Usifikiri mambo ya mabaya yanayopeleka mwili wako. Warumi 8:8 inasema wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Usifikiri mambo mabaya mwilini ni jinsi ya nne ya kuulinda moyo, na neno la kusimamia hiyo ni Warumi 8:8. Sababu ya nne au jinsi ya nne ya kuulinda moyo, kwa kusahau mambo mabaya yaliyopita. Mstari unaosimamia kwenye pointi hiyo ni Isaya 43:18, nayo inasema msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Tuifanye mioyo yetu, nafsi zetu kutafakari mambo mazuri, kusahau. Unabeba mtu, unaingia kanisani lakini umemjaza mtu, yani unasema ninaenda kusali tu, mimi tu nasimama mwenyewe, Mungu anisaidie. Lakini Mungu anakuambia mbona fulani umsalimii? Bwana Yesu asifiwe. Wewe timiza sheria tu, njoo. Huyu alinisema vibaya sana, huyu yani sina hamnaye. Mungu anakuchukulia moyo wako unakwambia nini? Achilia. Bwana Yesu asifiwe. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri wanawake, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 17:32. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Ukiwa na amani ndani ya moyo na sura yako itachangamka. Bwana Yesu asifiwe. Huwazi mambo mabaya, sura yako itachangamka, utakuwa na afya nzuri. Haijalishi una kitu kiasi gani, lakini moyo wako ndio unaokuendesha. Sura yako inachangamka, afya yako inakuwa nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni dawa. Lakini kila unapoamka, kila unapotembea umekunja uso, unadhoofika. Kwanza mwanamke unazeeka. Bwana Yesu asifiwe. Una miaka 20 lakini unaonekana na miaka 50. Maana muda wote wewe umekasirika tu. Niache. Mbona unaniangalia nini? Usiniambie. Muda wote umekasirika kasirika. Mtoto anakatiza pale, pita. Wewe ni kuchukia masaa 24. Bwana Yesu asifiwe. Wakirudi mume wako akirudi ndio kabisa ananichosha tu naye amekuja kufanya nini? Yaani saa hizi tena nianze. Mtu mwenyewe aliacha shilingi 2000 asubuhi, mimi inanichosha nini? Apite kule. Pita huko. Siku hizi wanasema pita, pita kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajizeesha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mkiniangalia mnadhani na miaka mingapi? Swali. Ukipatia baada ya ibada nakupa soda. Joni usijibu, unanijua wewe si mwanangu, unakaa na mimi. Nyagatweni. Mmekosa bado wawili. Agripina kosa. Haya hapana. Bwana Yesu asifiwe. 36. Bado mmoja jamani, soda yangu hauitaki. 45 kosa. 38 kosa.
37 kosa, 35. Mtu ambaye sio wa Boko 40 kosa. Mnalala kwenye 30 tu. Bwana Yesu asifiwe. Basi hepi nitakupa soda yangu. Mimi na miaka 43.
Alisema 45.
30 na 43.
Kasema 45.
Unadhani kwa nini? Mtasema mama mchungaji anavyo, si anakula vizuri, si anaishi kwenye ligorofa, maisha mazuri. Ekaye. Moyo wangu umechangamka. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni vitu vya kupita. Usimnyime mtu kitu. Sitazikwa na ghorofa. Bwana Yesu asifiwe. Sitazikwa na mavazi mazuri ninayovaa. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wangu wakati wote umechangamka. Wabongo, uongo uongo. Kweli. Umeniudhi nitakuchekea, umenifanya nitakuchekea. Kwa sababu kwanza sitaki kuzeeka, mume wangu anichoke, sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Najiweka nione mpya kila siku. Tulipata somo jana. Wanandoa tulipata somo. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiwa umenuna, mume wako unamkosesha amani, watoto wako unawakosesha amani. Ngoja niwaambie wanawake, nyumba ni nani? Nyumba ni mwanamke. Ukiamka na gia namba 4, siku hiyo watu wataenda race namba 4 hii. Vimezovanya. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu unaoishi nao waliokuzunguka utawaona. Ukiamka umechangamka na wao ndio unawaendesha hivyo. Ukiamka umenuna na mtoto naye anaenda shule lakini anajua mama leo kimewaka. Bwana Yesu asifiwe. Mume wako ndio kabisa utamfanya hata kazini anaenda lakini anajua huku akusomi. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Ukiwa na moyo wa furaha, moyo uliochangamka, unarithisha hata watoto wako. Ngoja niwaambie, unajua sisi ndio tunaojenga familia. Wanawake ndio tunaojenga familia. Sawa, tunasaidiwa na wanaume hao, lakini wewe ndio unayejenga familia, ndio unaorithisha moyo wako. Ukiwa ni mama wa kununanuna mwanzo mwisho, mama wa ukorofi, mama wa maneno, mama wa kupigana, mama wa kusutana, hata mtoto uliyemzaa awe wa kike au wa kiume atakuwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ataenda kuolewa, ndoa yake itakuwa ni hivyo hivyo. Hata mimi mamangu, kwani mamangu mwenyewe utaniweza wewe? Mama yangu mwenyewe aliyenizaa anajua ile, anatambua.
Hapo sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe umenizaa, tumekutana wakubwa meno 32. Nini utaniambia wewe mwanamke?
Sema mama.
Unatengeneza mtoto mbaya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa vijana wa kiume anasema mimi huyu mwanamke lazima nimkomeshe, nimekuoa mimi ndio kila kitu. Anamduga mwanamke aliyemuoa kwa sababu anaona hata maisha ya nyumbani ilikuwa ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tutengeneze familia nzuri, tutengeneze watoto wakamuone Mungu. Na hata ukiwa unamkemea mtoto, mimi wananifahamu nyumbani. Pale penye ukali ninakuwa mkali kweli kweli kama pilipili. Waulize watu wa nyumbani kwangu. Ni kama pilipili. Na mume wangu nikiwa naongea kama anaona kweli ni kosa, ananyamaza. Wala hasemi neno. Kwanza asili yake ni kunyamaza. Kwa hiyo nikiwa naongea ndio ananyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninawasema na nawauliza, nimekuonea? Nijibu. Kama nimekusema nimekuonea, sema mama umenionea. Lakini kama ni kweli umetenda dhambi, kubali kwamba hilo ni kosa. John uongo, Yulida alishaishi kwangu uongo, kweli wananifahamu vizuri na si waonee. Na wakitenda mazuri nawaambia kweli umetenda mazuri na ndivyo Mungu anavyopenda. Umekosea unamwambia. Na baada ya Ndio unaendeleza ule uchungu, unawanunia chakula usiwape, sijui nini. Ukisema umemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio jinsi nzuri ya kuishi na watu. Unasema umemaliza, unasamehe, unasafisha moyo wako, maisha mengine yanaendelea. Unamtia moyo hata yeye. Maana kama umemsema asubuhi amekosea, basi umemaliza, achilia hapo. Lakini utapita huku umenuna, utapita huku umenuna, na mtoto anaishi siku nzima hana amani, hujajenga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jinsi ya kulinda moyo. Ya tano, linda moyo wako kwa kuhakikisha unaridhika na ulicho nacho. Mithali 15:16 inasema, Mithali 15:16 inasema, mali wanazoziona ndio ulinzi wao. Ni nani amewapa? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Uridhike na ulicho nacho. Tunaulindaje moyo? Sababu ya saba, kwa kuwa mtu wa maombi siku zote. Kaa magotini pa Mungu. Muombe Mungu. Kupitia maombi unapata vitu vingi. Vifungo vilivyofungwa vinafunguliwa. Shida zako ulizonazo zinatoweka. Magonjwa ulionayo yanaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa kusimamia wa Thesalonike wa kwanza 5:17 unasema ombeni bila kukoma. Tunaulindaje moyo? Point namba 7. Ulinde moyo wako kwa kutowaza mawazo mabaya. Zakaria 8:17 inasimamia mstari huo, inasimamia pointi hiyo, kwa kutowaza mawazo mabaya. Zakaria 8:17 inasema, wala mtu wa kwenu asiwaze mabaya moyoni mwake juu ya jirani yake, wala msipende kiapo cha uongo, maana haya yote ni yachukiayo, asema Bwana. Ndiyo niyachukiayo, asema Bwana. Wala mtu wa kwenu asiwaze mawazo mabaya moyoni mwake juu ya jirani yake, wala msipende kiapo cha uongo, maana haya yote ndiyo niyachukiayo, asema Bwana. Zakaria 8:17. Bwana Yesu asifiwe. Usiwaze mawazo mabaya kama nilivyoeleza. Usiape kiapo cha uongo kwa mwenzako. Haki ya Mungu nikwambie, niliwaona Bakhresa na Mama Kanyaga Twende, si wanandoa wale, lakini niliwaona mimi Kariakoo. Uamini, unaapa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ukishafanya mbingu huioni moja, kwa sababu ukishasema uongo. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kuweka hazina mbovu. Baada ya hapo, kiungo kimoja nacho kinaunga safari, ulimi unaanza, unajua niliwaona. Dhambi ya pili, ulimi unaua. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwili ni wa ajabu. Mwili unafanya kazi kwa kusaidiana. Jicho linaona, moyo unapokea, nafsi, ulimi unapeleka na miguu. Lakini unaeneza kilicho kiovu ambacho kitakupeleka wapi? Jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Usiape, usiwaze mabaya, mawazo mabaya, usiseme uongo. Inakusaidia nini? Haya, umesema, umepata nini? Kwa akili za kibinadamu, haya duniani, umemwona amefanya, haya umesema, umesema, haya umepata nini? Shilingi ngapi umeingiza? Lakini umeipata hasara ya milele. Mbingu huioni. Bwana Yesu asifiwe. Sikatai kwamba tunateleza, tunatenda dhambi, lakini muda wote ukiwa ni mtu wa maombi, ukiwa ni mtu wa kumrudia Mungu, unafuta yote. Jamani, Mungu wetu halali usiku na mchana, 24 hours, masaa 24, wiki, mwaka, yupo. Unatenda dhambi, unarudi tena. Lakini usitende dhambi kwa kukusudia kwamba mi Mungu anasamehe, ngoja ni kazini, nikishamaliza zangu hamna aliyeniona, Narudi kwa Mungu namwambia Mungu nisamehe, nimetenda dhambi ya kuzini. Jamani, Mungu anachoka jamani. Hivi kwa nini hatumuonee huruma? Bwana Yesu asifiwe. Jinsi gani ya kuulinda moyo? Kwa kunena yaliyo mema. Kinywa chako kitoe maneno yaliyo masafi, maneno ya kuuisha. Mathayo 12:33-37. Bwana Yesu asifiwe. Kinywa chako kitoe maneno yanayojenga, maneno yanayouisha, maneno yanayobariki. Bwana Yesu asifiwe. Hapo umesema tu, bado hujatenda. Huu mwili jamani. Hapo umesema, unasema neno baya, bado hujamtendea mtu. Mwili una viungo ambavyo kweli mwili wote huu unatupeleka jehanamu kama tukishindwa kuusimamia kabisa. Yaani na ukiona uone shetani alivyo, unavishirikisha karibu viungo vyote. Unasikia, sikio limeshasikia, umepokea, limeenda kwenye moyo, unavitoa kwa mdomo, umeshatenda dhambi pamoja naye. Amen. Haleluya. Sasa tusimame, tuchangamke. Mama, tumshukuru Mungu. Praise team, naomba mpande tuanze ibada yetu. Au kuna maswali? Jamani, msinieleweka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa muitike hivyo na mkatende jamani. Mungu atusaidie. Najua tunashindwa lakini tunaweza. Praise team, haraka tuendelee na ibada.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunaendelea na sifa.
Ngoja tushukuru. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante maana naamini wamepokea. Nawe Bwana uwape uwezo wa kulitenda sawa sawa na mapenzi yako. Amen.
Amen. Yeah, tulikuwa kwenye Sunday school, sasa tunaenda kumsifu Mungu. Hebu achia moyo wako unapoenda kumsifu huyu Yesu anayestahili kupewa sifa. Haleluya. Wewe ambao una kitabu cha tenzi, fungua namba 5. Fungua tenzi, wimbo namba 5. Jina lake Yesu ni tamu tukilisikia,